Mheshimiwa Rais, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kama inavyojulikana TPA inao majukumu ya kuendeleza na kusimamia bandari zote za Tanzania zilizopo kwanza katika mwambao wa Bahari ya Hindi, lakini vile vile kwenye maziwa yetu makuu ambayo yote yanatengeneza mpaka wa Tanzania na nchi za jirani. Bandari ya Dar es Salaam ndio bandari kubwa kuliko zote zilizo chini ya TPA kwa sababu inahudumia zaidi ya 90% ya mizigo yote inayopita kuingia nchini na kutoka nchini kwenda nje. Aidha, TPA inasimamia bandari kama ilivyosema za maziwa makuu, zile zipo kubwa, ziko za wastani na nyingine ni ndogo, na nyingine ziko katika Bahari Hindi. Zote kwa pamoja kwa sasa, baada ya kufanya hesabu za karibuni, zinafikia 80. Bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kuhudumia tani milioni 18 za shehena mpaka kufikia kwa sasa ukomo wake. Bandari hii ina gati 12 zinazohudumia shehena mbalimbali. Ukiacha hizo 12, TPA pia inahudumia shehena ya mafuta ambayo iko katika boya kule mbele ya SPM, yani single point mooring. Hii iko kule Mji Mwema Kigamboni. Kati ya gati hizi 13, gati namba 1 hadi namba 4 ambazo ziko upande wa kulia wa hapa ulipokaa zinahudumia mizigo ya kawaida, yani general cargo. Gati namba 5 mpaka namba 7 ambazo zinaweza kuhudumia shehena za kontena zaidi ya 200,000, yani TEUs, zipo na hizi zinasimamiwa na TPA. Lakini zipo gati nyingine namba 8 mpaka namba 11 ambazo zinahudumia kontena kupitia kitengo kinachoendeshwa na kampuni binafsi ni maarufu kwa TICS, na hii ina uwezo wa kuhudumia kontena zaidi ya 400,000 kwa mwaka. Kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam ndio lango kuu la kimataifa la Tanzania na nchi jirani za Rwanda, Uganda, Burundi, Jamhuri ya Kongo, Zambia, Malawi na Zimbabwe, bila kusahau Komoro. Kwa hiyo bandari hii ni sawa na moyo wa nchi ambayo inapokea damu na baadaye kuisukuma kupitia mishipa mbalimbali ambayo ni reli, barabara na usafiri wa anga. Huduma za bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na kuongoza meli kuingia na kutoka bandarini. Tunaziegesha, tunapakia na kupanua shehena na tunatunza vile vile shehena hizo hadi inapokuwa imechukuliwa na mwenye mzigo. Ili kudumisha wajibu wa kibiashara, bandari inawekeza katika miundombinu yake, inanunua vifaa vya kisasa, mitambo ya kupakua na kupakia, inaboresha eneo muhimu sana la rasilimali watu, inaimarisha vile vile rasilimali na mifumo ya TEHAMA. Tunaongeza udhibiti katika masuala yanayohusu usalama bandarini na tunajikita katika kampeni za masoko kuvutia shehena. Kwa haya, Mheshimiwa Rais, tunachukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa sababu umetusaidia sana, na ndio maana tunakuita mfanyakazi namba moja bandari, kwa vile umeweza kualika marais mbalimbali na wengine tumeona umetuletea na mabalozi, ili wote wanaotumia bandari hii na ambao baada ya kuwaita wameahidi kutumia bandari ya Dar es Salaam waendelee kwenye biashara ya bandari. Hii ni pamoja na nchi ya Ethiopia ambayo pamoja na umbali wake bado uliweza kutuletea waziri wake mkuu akatutembelea na akaahidi kutumia bandari ya Dar es Salaam kupeleka shehena kwa kutumia ndege. Kwa hiyo atatumia pia uwanja wetu wa ndege wa kimataifa. Mheshimiwa Rais, mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam ambao unajulikana kwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project ambao utatuwekea pia jiwe la msingi hivi punde, unatokana na umuhimu wa bandari hii ambao nimeutaja katika kujenga uchumi. Mradi huu ulianzishwa na serikali mnamo mwaka 2009 baada ya kubaini uwepo wa uwezo mdogo wa bandari katika kukidhi mahitaji makubwa ya kuhudumia shehena siku za usoni, kama tusingefanya marekebisho makubwa, na kwa vyovyote vile tungeweza kushindwa katika ushindani. Kihistoria, bandari hii iliyo salama kama unavyopenda kuisemea mwenyewe ndiyo iliyotoa jina la sasa la jiji la Dar es Salaam, na hii ilitokana na biashara zilizofanya kwa miaka mingi sana Kati ya wenyeji wa nchi hii na maeneo mbalimbali ya dunia hata kabla ya ujio wa koloni katika karne ya 14 na 15. Hata hivyo, ujenzi ambao unatambulika kwenye kumbukumbu ulifanyika katika miaka ya 40 na 50. Huu ulifuatiwa na ukarabati mkubwa uliofanywa kwenye gati namba 1 hadi 7 katika miaka ya 70 na hatimaye uchimbaji wa kuongeza kina cha lango la bandari mwaka 1998. Baada ya hapo, bandari imeendelea kutoa huduma ikiwa ni kwa kutumia lango ambalo pale ambapo tunaona feri za Kigamboni ni mita 12 na upana ni takriban mita 135. Hali hii imesababisha bandari ihudumie meli ndogo tu zenye urefu wa wastani wa mita 240, ni kati ya 232 na 251. Mradi huu ambao sasa unakuja kuuzindua ni matokeo ya masuala muhimu yaliyozingatia maeneo makubwa manne. Kwanza tumezingatia sera za serikali yako, lakini pia mpango au mipango ya serikali ya miaka 5, lakini vile vile mpango mkuu wa mamlaka ya Tanzania Ports Master Plan na pembuzi yakinifu mbalimbali ikiwemo ile iliyofanywa na kampuni ya Ineos Lucky mwaka 2013. Maeneo haya manne yalitoa dira ya maboresho makubwa ya bandari yenye malengo yafuatayo. Mosi, kujenga uwezo wa bandari yetu kuweza kuhudumia meli kubwa zenye uwezo wa kubeba kutoka kontena 2500 hadi 4000 za sasa kwenda kwenye kontena 6000 mpaka 8000. Ili tuweze kufanikiwa, tutatoka kwenye meli za sasa na kwenda kwenye meli kubwa zinazojulikana kama Post Panamax Plus ambazo kwa kawaida zina urefu wa wastani wa mita 320. Pili, itaongeza uwezo wa kuhudumia shehena, ukiacha meli, shehena kutoka tani milioni 14 za sasa hadi tani milioni 28 kwa maana ya mara mbili ifikapo mwaka 2022. Kama tusingejenga kabisa, ina maana tungefikia kikomo ambacho ni tani milioni 18. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuongeza tani milioni 10 kwa mradi ambao utaufungua. Lakini vile vile tutaboresha bandari ili iweze kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa, iweze kukidhi ushindani, na hii itatokana kwa kuiwekea vifaa na mitambo ya kisasa, kujenga mifumo ya tehama na kuboresha uwezo wa wafanyakazi kutoa huduma. Tutakidhi pia matakwa ya viwango vya utunzaji wa mazingira kwa sababu hili ni muhimu, ingawa havitatuzuia kufanya miradi ya maendeleo. Hii itatusaidia kuongeza tija na kukuza uchumi kwa manufaa ya nchi wakati tukihifadhi mazingira. Mradi huu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 421 una miradi midogo midogo ipatayo 25, lakini vile vile kuna milioni 60 ambazo zimetolewa na TIMEA kama ifuatavyo. TIMEA imegharimia tafiti na sanifu kwa maana feasibility study na design mbalimbali, lakini pia baadhi ya miradi ya maandalizi ambayo inahusu magari ya kuweka shehena mbalimbali, lakini na upanuzi wa barabara sehemu mbalimbali. Sehemu ya pili ni upanuzi wa uimarishaji wa gati namba 1 hadi 7 kwa kutoka kina cha sasa cha mita 7 hadi 10 na kwenda mpaka mita 14.5 kutoka usawa wa chini mpaka kwenda kwenye usawa wa maji, usawa wa chini kwa maana ya mchanga ulipo. Lakini hizi mita 14.5 hazihesabu wakati wa maji kujaa. Hii ni wastani wakati yamekubwa, kwa sababu yakijaa tunaweza kuongeza mita 4. Kwa hiyo tunaweza kuchukua mpaka meli yenye kina cha mita 18 pamoja na kwamba tumechimba mita 14.5. Lakini kutakuwa na ujenzi wa gati la kuhudumia magari ili eneo ambalo tupo baada ya kuwa tumejaza eneo la mbele, lakini tutachimba pia na kupanua mlango ambao meli zinaingilia. Tutaongeza mashine za kukagua mizigo, skana na miradi mingine ambayo nitahitaji baadaye. Lakini tutachimba kina cha bandari chote kwa kilomita 8 mpaka kule mlango unapoanzia, ikiwa ni pamoja na kupanua kidogo hilo eneo ambalo ni la feri kutoka mita hizo nilizosema 135 kwenda kwenye mita 170.
Ninayo furaha kukufahamisha kuwa mradi huu umegharimia kwanza na wewe mwenyewe na serikali unayoongoza, kwa sababu kati ya dola hizo dola milioni 64 zitatolewa na serikali yako. Benki ya Dunia ambayo mwakilishi wake nchini mkurugenzi amekaa kulia kwako itatoa mkopo wa dola milioni 345 ambao ni mkopo nafuu. DFID itatoa dola za Kimarekani milioni 12, na hii ni grant, sio mkopo. Tutatekeleza mradi huu kwa mikataba miwili au kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni hii ambayo tumeshasaini mkataba na mkandarasi wa kampuni ya China Harbour Engineering Company, na pia msimamizi tayari tumesaini na tumeshamkabidhi site na kazi ameanza, ameshaanza kuleta vifaa kufanya mobilization, ameshaanza kufanya tayari survey zote ambazo ni za lazima kwa ajili ya kufikia makubaliano. Na ndio maana baadaye makubaliano hayo tutatekeleza maagizo yako, tukubaliane kupunguza bei ya mradi kutoka bilioni 336 kuja bilioni 300 na kupunguza muda wa awali wa miezi 36 na kufanya miezi 28. Baada ya mkataba huu tumeshaanza maandalizi ya kutangaza zabuni ya pili ambayo yenyewe ni ya muda mfupi, ambayo ndio itakuwa ya kuchimba. Kwa hiyo wakati mkandarasi wa sasa anamaliza gati 4 hapa, yule wa kuchimba atakuwa ameanza, na wakati anahamia gati namba 5 mpaka namba 7, huyu wa kuchimba atakuwa anamaliza. Kwa hiyo meli kubwa zitaanza kufanya kazi hata kabla ya huu mkataba wa leo ambao unafungulia kazi zake haujaweza kukamilika. Kwa hiyo tumefanya hivyo ili zile meli zinazosubiri muda mrefu kule Outer Anchorage ziache kusubiri, na hiyo tunataka ifikapo mwisho wa mwaka ujao tayari tumeanza kufanya hivyo. Hatua hii inadhihirisha azma ya serikali yako ya kuhusisha sekta ya umma na sekta binafsi pamoja. Aidha, tunashukuru kwa kuendelea kuipa kipaumbele miradi inayolenga kuongeza ufanisi na kuboresha utendaji wa bandari. Tunakushukuru kwa serikali yako ambayo bila mishipa ile ya standard gauge ambayo mishipa unaipanua isafirishe damu nyingi, basi moyo ungeshindwa kufanya kazi. Ni matarajio yetu kwamba mradi huu utakapokamilika utapunguza changamoto nyingi sana tulizonazo. Napenda Mheshimiwa Rais nihitimishe kwa kushukuru tena kwa kukubali kwako kuja kutuwekea jiwe la msingi. Na aidha sisi TPA tunaahidi kuendelea kutekeleza miradi yetu mbalimbali ya maendeleo kwa ufanisi mkubwa, na juhudi zako binafsi na za serikali unayoongoza tuseme imetuwezesha kuendelea na shughuli za miradi mingine mingi wezeshi ambayo itafanya kazi sambamba na mradi huu, na mmojawapo ni huu uendeshaji ambao tunafanya na TICTS. Tukupe taarifa tu kwamba baada ya maelekezo yako yaliyoanza wakati wa ziara yako ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka jana, tayari makubaliano yamefikiwa na TICTS na sasa watatuongezea malipo mara mbili kwenye ile renti. Kwa hiyo tunakushukuru kwa juhudi ambazo ulizionyesha na mengine mengi, kwa sababu ya muda siwezi kuyasema, tutafaidi kwa maelekezo yako. Lakini umetuelekeza kuhusu ujenzi wa flowmeter ambao tuko katika hatua za mwisho za manunuzi ili tuanze ujenzi wake. Lakini pia kwa maelekezo yako kwamba tusizidi kupoteza mapato na kuibiwa, TPA kushirikiana na TIPA, na sasa muda wote tutaanza kusukuma mafuta kwa kuyatunza, tuyapime kwanza, tujue ni shilingi ngapi zinapatikana, TRA kusanye hela, sisi tukusanye na baadaye ndio tuyapambe, kuliko sasa hivi ambapo tuna upotevu na wizi. Lakini kama ilivyosema, ujenzi wa skana ambao tunatarajia tutakamilisha mwanzoni tu mwa robo ya kwanza ya mwaka, lakini vile vile na bandari kavu mbalimbali ikiwemo ile ya Ruvu ambao wewe umeelekeza na iko katika hatua za mwisho. Sisi tukuahidi Mheshimiwa Rais, katika kampeni yako ya kuendeleza viwanda, tumeongea na Mheshimiwa Waziri yuko kushoto kwako pale, tunafanya manunuzi makubwa ya mitambo, tunafanya ujenzi wa gati kwa vyuma na vitu vingine. Hatutaki kuendelea na utaratibu uliopo ambao zaidi ya nusu ya hela hizi zinatoka nje. Ni lazima tutumie hawa wenye viwanda na wakandarasi wa ndani, kwa sababu kwa sehemu kubwa manunuzi ni makubwa sana. Kwa hiyo ndio njia yetu ya kukunga mkono kwenye viwanda.
Nakutakia afya njema wewe na familia yako, uendelee kuliongoza taifa letu. Sisi tutaendelea kutimiza wajibu wako kama ambavyo umetuagiza na serikali ili tupate mapato na maendeleo makubwa yanayotarajiwa. Ni lazima bandari ifikie mahali itoe mchango wake wa serikali ambao unatakiwa kufikia si chini ya theluthi mbili ya mapato yote ya serikali. Asante sana.
Waheshimiwa viongozi, nianze kwa kuungana na ninyi na wote mliotangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kuhudhuria tukio hili muhimu. Napenda nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa pamoja na uongozi mzima wa Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Ninawashukuru sana, asanteni sana kwa kunikaribisha. Mbele yangu hapa nawaona wageni wakiwepo mwakilishi wa Benki ya Dunia Mama Beth, pamoja na balozi, pamoja na mwakilishi wa shirika la maendeleo la Uingereza DFID, pamoja na Trademark East Africa ambao kwa pamoja wametoa mchango wao katika kufadhili mradi huu. Tunawashukuru sana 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 kwa ujio wenu, lakini pia kwa ufadhili wa mradi huu muhimu kwa maendeleo ya Tanzania. Tukio hili la uwekaji wa jiwe la msingi na mradi wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam ni muhimu sana kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Ni muhimu kwa sababu bandari ya Dar es Salaam ni lango kuu la biashara, lakini pia ni kitovu cha uchumi kwa nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kuwa 90% ya shehena za mizigo inayoingia na kutoka hapa nchini inapita kwenye bandari hii. Aidha, nchi takriban 6 au 7 hupitisha mizigo yao katika bandari hii. Nchi hizo ni pamoja na Burundi, DRC, Malawi, Rwanda, Uganda, Zambia pamoja na Malawi. Lakini kama hiyo haitoshi, hivi majuzi tumeanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa cha standard gauge. Ufanisi na manufaa ya reli hiyo yatategemea utendaji kazi mzuri wa bandari hii. Hivyo basi, kwa kuzingatia mambo hayo yote, ni dhahiri kuwa uboreshaji wa bandari una umuhimu mkubwa sana. Ni umuhimu sio tu kwa nchi yetu, bali pia katika nchi zingine zinazopitisha mizigo katika bandari hii. Uboreshaji huu unatarajiwa kuongeza shehena za mizigo inayopita katika bandari hii na hivyo kuipa serikali yetu mapato ya kutosha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na pia kuboresha huduma za jamii. Kwa sababu hiyo, napenda nitoe pongezi nyingi kwa wizara pamoja na mamlaka ya bandari Tanzania kwa kuanza kutekeleza mradi huu ambao hakuna shaka utachochea maendeleo ya kiuchumi kwa nchi yetu. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo leo tunaweka jiwe la msingi itahusisha uboreshaji wa gati namba 1 hadi namba 7 na gati la kuhudumia magari, yani low on low off berth, kwa kifupi RORO, na inatarajiwa kukamilika mkataba kama ulivyosema miezi 36, lakini nataka mradi huu ukamilike kwa miezi 30, ikiwezekana hata chini ya hapo. Nafikiri 28, si ndio? Ifike mpaka 28, kwa sababu tukikaa tunasubiria subiria mpaka miezi 30 tunachelewa. Kampuni iliyopo ni ya Wachina na Wachina ni taifa kubwa na pesa zipo zimetolewa na World Bank na Uingereza. Kwa nini wakae hapa miezi 36 wanasubiri nini? Kwa hiyo miezi 28 nina uhakika contractor mtaanza kunegotiate naye ili kusudi miezi 28 hii bandari ikamilike. Nimeambiwa kwamba mmeshaanza kumengage ili gharama itakayotumika nayo ipungue, lakini na miezi ya kutumika nayo ipungue. Hicho ni kitu kizuri.
Mbaneni hapo hapo ili kusudi miezi 28 awe amemaliza hii kazi, kwa sababu kwa bahati nzuri fedha zipo. Mama Bella ameshatoa, Mama Sara ameshatoa, na sisi zetu zipo. Sasa kandarasi ana wajibu wa kufanya kazi usiku na mchana. Tulitakiwa hii bandari iwe imepanuliwa miaka ya zamani. Pamekuwa na complaints za baadhi ya wafanyabiashara na wasafirishaji, mizigo imepungua. Hawakueleza sababu kwa nini mizigo zinapungua, kwa sababu eneo lote la gate namba 1, actually kuanzia gate namba 0 ambayo itakuwa ya magari mpaka namba 7, kina chake kilikuwa kifupi. Kwa hiyo palikuwa panaweza kuja hapa labda mitumbwi na viboti vidogo vidogo, meli kubwa zisingeweza kuja. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza tuna bandari, kumbe tuna sehemu fulani ya bandari na sehemu fulani ya mwaro, kama miaro mingine ilivyo, kwa sababu pasingeweza kuileta meli ikaje ikatua hapa. Ukileta boti sawa. Sasa kwenye bandari kubwa kama Dar es Salaam huwezi ukawa na upande mwingine ni bandari, upande mwingine ni mwaro, alafu bado mnasema mna bandari. Kwa hiyo meli zilikuwa zinakuja zinakaa muda mrefu baharini zikisubiri. Lakini wafanyabiashara wa sasa hivi wako cost conscious na time conscious. Hawezi akakaa wiki mbili anasubiri kusudi apate eneo lango la kupaki, wakati angeweza akaenda kwenye bandari nyingine anapaki tu siku hiyo hiyo. Ndio maana tumeamua kuchukua makusudi ya lazima ambayo ni muhimu katika biashara ya kisasa. Tunawashukuru sana World Bank na DFID kwa kukubali kutukopesha hizi fedha, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza mchakato wa kutangaza tenda kwamba wakija watatusaidia, wasipokuja tunaendelea wenyewe. Bahati nzuri wametuona, wakatuonea huruma, wakatupenda na wakaona juhudi tunazozifanya, wamekuja ndani. Tunawashukuru sana na naomba tuwapongeze sana kwa juhudi hizo. Ikishamalizika bandari hii itakuwa ni bandari ya mfano, kwa sababu meli nyingi zitakuwa zinakuja kwa wakati mmoja. Hapa takuwa na ucheleweshaji, labda ucheleweshwaji ufanywe na TPA wenyewe kwa makusudi yao, kwa malengo yao. Lakini kama hii itakuwa imemalizika, halafu pawepo watu wa kucheleweshana, hao tutalala nao vizuri, kwa sababu watakuwa hawana kisingizio. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana, lakini awamu zote mbili zitagharimu dola za Marekani milioni 421 sawa na takriban shilingi za Tanzania bilioni 926.2 kutokana na mkataba wa awali. Lakini kutokana na haya mapendekezo, contractor lazima ashushe kidogo, lazima ashushe muda pamoja na gharama, na wao ndio mchango wao hawa wenzetu wa China ambao ni marafiki zetu, na mwakilishi wa balozi yuko hapa. Lakini kati ya fedha hizo serikali ya Tanzania inatoa dola za Marekani milioni 63.4, Benki ya Dunia inatoa dola za Marekani milioni 345.2 na serikali ya Uingereza kupitia shirika lake la maendeleo DFID inatoa dola za Marekani milioni 12.4. Wao wametoa grant. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha bandari ya Dar es Salaam kupokea meli nyingi na kubwa, na hivyo kuweza kushindana na bandari nyingine katika ukanda wetu. Bandari hii ni muhimu sana, si muhimu tu kwa mizigo ya Tanzania, inahudumia na nchi zingine ambazo ziko landlocked kama ambavyo nimezitaja. Pakiwa na facility nzuri hapa, tutakuwa tuna promote uchumi wa nchi zingine ambazo ni majirani zetu. Lakini kwa bahati nzuri sisi Tanzania ni wanachama wa SADC na ni wanachama wa East Africa Community. Ndani ya East African Community tuko watu karibu milioni 165. Kwenye SADC tuko watu milioni 400. Kwa hiyo watu milioni 565 Kwa njia moja au nyingine watafaidika na bandari hii kutokana na hizi biashara ambazo zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo nina imani kabisa alivyokuwa akiimba yule ndugu Mpoto, ambaye kwa bahati mbaya sijawahi kumwona amevaa viatu, sijui alipewa masharti gani. Alichozungumza ni cha ukweli kwamba DRC na maeneo mengine, Rwanda, Burundi, Uganda, wanashangilia kwa kazi kubwa inayofanywa leo. Na mimi kwa niaba yenu na kwa niaba ya majirani zetu ambao watategemea hii bandari, narudia kuwashukuru sana Benki ya Dunia ambayo mwakilishi wake ni Mama Bera Bet. Bera kwa Kisukuma ni kizuri, kwa lugha ya Wasukuma Bera maana yake waberaga, kizuri. Kwa hiyo hii amefanya uzuri katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia Balozi Bey, Balozi Sara Cook kwa kusaidia. Kuku kwa Kiingereza nafikiri ni ile ile ya kupika. Amepika maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano imedhamiria kwa dhati kabisa kuboresha na kuimarisha miundombinu ya usafiri hapa nchini. Ili kudhihirisha hilo, mbali na miradi hiyo ambayo ya bandari, tunaendelea pia na uboreshaji na upanuzi wa bandari ya Mtwara na Tanga, hali kadhalika kwenye maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tunaendelea pia na ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege na barabara kadhaa. Tunafanya hivi ili kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana. Kwa ndugu zangu wa TPA na bodi iko hapa, ninawapongeza, mumeanza vizuri katika kufanya kazi, lakini tunatakiwa tuongeze juhudi nyingi zaidi, hasa katika hizi nani hii ICDs. Nataka niseme kuna matatizo kidogo katika masharti ya mizigo inayoingia hapa. ICDs ziliwekwa kama mizigo itakuwa imejaa hapa, lakini sasa kwa utaratibu ambao umekuwa ukiendelea, mizigo hata kabla haijajaa hapa inapelekwa ICDs, na kule kuna dalili fulani fulani za ukwepaji wa kodi. Saa nyingine mizigo huwa inakuja inasafirishwa, tunaambiwa iko kwenye transit, lakini ukweli inauzwa humu. Niwape jukumu TPA na wizara inayohusika pamoja na TRA mshughulikie huu ukwepaji unaofanyika. Kuna kampuni moja jina ninalihifadhi hapa, inakwepa. Ilikwepa siku za nyuma, ikajifuta na kujifuta kwamba yenyewe sio kampuni, ikaanzisha kampuni nyingine. Kuna mchezo huo, inaleta mizigo, inazungumza ni transit, lakini inashusha humu humu. Ninalizungumza hili ili wahusika wote mwanze kulishughulikia. Lakini la pili, kwa TPA muendelee kuangalia security ya hapa, hasa katika mizigo mingine ambayo inateremshwa hapa. Juzi juzi yameteremshwa vichwa vya mabehewa hapa, lakini inasemekana hivyo vichwa havina mwenyewe. Vichwa vya mabehewa hamjanieleza, lakini mimi nataka niliseme hapa hapana Watanzania wajue, vichwa vipatavyo 15 wamefanya misheni yao, vichwa vile havihitajiki TRL, wanasema hawajaviagiza wala hakuna document yoyote waliosaini ya kusema wanahitaji hivyo vichwa, lakini vichwa vimekuja vikateremshwa hapa. Watu wa bandari wala hamkuuliza hivi vichwa vinaenda wapi, na vichwa wala si vidogo kama gari. Vilipomaliza kuteremshwa ndio mkaanza kuuliza wakati meli imeshaondoka. Kwa hiyo ni lazima hapa palikuwa na mchezo ambao palikuwa na connection, na inawezekana ni rushwa imetembea, na vichwa vyenyewe ni vibovu inavyosemekana. Kwa hiyo Nina uhakika wizara mtakaa mliangalie hili. Inawezekanaje vichwa vya treni vinateremshwa bila kujua vinaenda wapi? Na kama vimeshushwa hapa mtavifanizia nini kama mwenye navyo havihitaji na wala hana mkataba? Lakini kama wanaweza kuteremsha vichwa vya treni, siku nyingine watateremsha vifaru na mtavipokea bila kuuliza hivi vifaru vinaenda wapi. Siku nyingine watateremsha hata makontena yenye sumu, radioactive elements. Ni kwa sababu hamna coordination nzuri. Mungekuwa na coordination nzuri na maarifa ya kupeleka uzalendo wa Tanzania kwanza, ile meli isingeteremsha hiyo mizigo. Ingekaa mkauliza, kwani angeyateremshia baharini? Ingebidi aondoke nayo ayapeleke kule yalipo, lakini ameyadafu hapa na ameondoka. Sifahamu TPA na wizara sijui mtayafanya nini, labda mtayasaga yawe scrapers, lakini hiyo ni kazi kwenu. Najua hili hamtaki mjue na hamtaki litangazwe. Mimi nalisema hadharani ili Watanzania wote wajue na ubovu wa hapa, ili hatua zianze kushughulikiwa na kuchunguzwa, lakini vyombo vya dola vianze kuwachunguza hao. Landing bill zipo, kila kitu. Kuna nini hapo kilichofichwa? Na kwa nini kitu kiteremshwe bila hata mkataba? Na ni kitu kikubwa kama vichwa vya treni. Na alizungumza haya ili ndugu zangu tuelewane, tujue kwamba tuna wajibu wa kupeleka uzalendo kwanza badala ya kupeleka maslahi yetu. Tunaweka uzinduzi wa ujenzi wa mradi mkubwa kama huu, sasa meli nyingi zitakuja zaidi. Sasa sina uhakika kama ndio huu utaratibu wetu tutakaokuwa tunaendelea nao, matatizo yatakuwa ni mengi zaidi kuliko tunavyotegemea. Kwa hiyo niwaombe waziri na wote mnaohusika mlifuatilie hili, mlifuatilie hili, na ni kitu cha ajabu, ni cha ajabu, ni cha ajabu kweli. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, jukumu langu la leo ni kuja kuweka jiwe la msingi, na nimeeleza hayo yanayonigusa na yananigusa kweli kweli. Niwaombe wafanyakazi wa TPA, mmeanza vizuri, lakini hebu muendelee kutanguliza uzalendo kwanza wa nchi yetu. Uzalendo ni muhimu, lakini niwaombe pia na wanasiasa ambao wameshindwa kucontrol midomo yao, na saa nyingine wanazungumza hata mambo wasioyajua. Unakuta mwanasiasa anazungumza, anasema hawa watu wamekaa mno lock up, anashindwa kuelewa hata ndugu zetu wa Marekani wale wabaya walikaa Guantanamo miaka kuliko hata mwaka mmoja. Lakini wanaposhikwa hawa watu ambao wanahusika na mambo ya ajabu katika nchi, kuna watu wamekufa kule zaidi ya 35, maaskari zaidi ya 15, na wanaohusika ni pamoja na hao. Mtu anatoka pale anakwenda anazungumza kwamba wamekaa mno. Unaweza ukaona by implication kwamba huyo lazima anahusika kwa njia moja au nyingine. Wasitufanye tukafika hapo, kwa sababu wataumia. Wajifunze kufunga midomo yao wakati serikali inafanya kazi yake. Hii na send message ili kusudi wa Tanzania waelewe tuna mambo makubwa katika nchi hii tunayoshughulika nayo, na ndio maana imekuwa ni mzaa tu. Unakuta saa nyingine mnashughulikia rasilimali za Watanzania zinavyoibiwa, unakuta mtu mwingine anapinga hadharani kwa sababu amepewa vijisenti. Ninawaomba Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyao, tutangulize maslahi ya nchi yetu. Hujasimama hata siku moja kurani watu wanaokufa huko, na wale watu wanavamia watu ambao ni very innocent. Unatoka ndani ya nyumba unapigwa risasi. Si waje wapambane na maaskari walio na bunduki wenzao kama ni wanaume kweli. Unavamia mtu mzee hana hata silaha, ametoka shambani unampiga risasi, so innocent. Halafu unatoka mwanasiasa kwa kutaka tu sifa za kisiasa, Hujalaani watu wanaokufa, na bahati mbaya wanaokufa ni wa chama kimoja tu fulani. Unasimama hadharani unasema hawa watu waachiwe. Nataka polisi mfanye kazi zenu. Hawa wanaoropoka ropoka waisaidie polisi kupeleleza, wasiogope cha sura, hawasiogope mwendo wa mtu, hawa na mwendo wa spidi wa kukimbia wa polepole, atayaeleza vizuri atakapokuwa mle loka. Nazungumza haya kwa sababu nimepewa nafasi yangu ya miaka 5 kama rais, lakini jukumu langu moja lingine ni kulinda usalama wa Watanzania na kuusimamia kwa nguvu zote. Maendeleo haya tunayohangaika nayo yanakuja kwa sababu nchi hii ni salama. Hawa wawekezaji wa kina Bera wasingeweza kutoa mabilioni haya kwa nchi ambayo haina usalama. Na nchi ikikosa usalama hakuna maendeleo, hakuna hata mwekezaji anaweza akaja. Na ndiyo maana katika nchi zote duniani, kuanzia nchi zilizoendelea, zinapambana na masuala ambayo yanaweza kupoteza amani katika nchi. Juzi wameshika uniform karibu 5,000 za jeshi, mtu mmoja anazo, na hao hao ndio wanahusika na hao walioko mahabusu. Uniform 5,000 maana yake ni batalioni 6. Wanaohusika katika upelelezi ni pamoja na hao. Halafu mtu unatoka pale unasema waachiwe, maana yake na wewe ulihusika hizo kuleta uniform. Watch out. Ninajua wamenielewa. Nimeona nilizungumze hili ndugu zangu, ili mustakabali wa nchi yetu utangulie mbele kuliko maslahi yetu tulionayo, hata kama ni maslahi ya kisiasa. Nilikuwa najaribu kuchomekea tu haya, lakini lengo kubwa ni shughuli hii hapa. Lakini ukweli ninapenda nishukuru sana ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ninapenda niwashukuru sana kamati ya miundombinu pamoja na kamati ya bajeti. Mnafanya kazi nzuri katika kuisupport nchi hii. Upanuzi wa bandari huu umezungumzwa tangu tupate uhuru, hapakupatikana pesa. Tumezungumza sana, maagizo mengi yametolewa, hakuna kilichofanyika. Aidha pesa zilikosekana au commitment ya serikali ilikosekana au commitment ya wabunge. Ninyi wabunge mmetuagiza na sisi serikali tumeshughulika, na wenzetu development partners Waingereza, World Bank wamekubali kutusaidia hii. Ninawapongeza sana wabunge, mnafanya kazi nzuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali inayoiongoza itaendelea siku zote kuheshimu mawaidha mazuri na ushauri unaotolewa na bunge kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Sasa nimejitahidi kuzungumza haya, nafikiri yanatosha kwa leo. Niwashukuru tena viongozi wote mliohudhuria, mabalozi nawashukuru sana, mabalozi ninawashukuru sana. Actually, it gives me more energy to see you. I feel great honor to be with you, especially during this particular moment. Be assured that the government of Tanzania will always work with you. And you have cemented this event, and let God bless you all for the good heart you are showing to Tanzanians. Nilikuwa nachomekea Kisukuma, basi nawashukuru sana. Kwa wizara, jamani, keep it up, mtoe hizo hizi tuziite error. Inawezekana sio mistake, it's just error, it can be easily corrected. TPA, Kakoko na board professor, mnafanya kazi nzuri, endeleeni kuwa strong.
Kwa kujenga heshima ya bandari hii, hasa katika masuala ya rushwa. Rushwa iwe ni marufuku katika bandari, na mjitahidi sana kusave time. Time conscious iwe ndio direction. Watu wakija hapa wakae dakika chache wasafirishe mizigo yao. Kama amesafirisha hata pini, hiyo pini ifike inakoenda, isipotelee njiani. Tumefanikiwa kupata hizi fedha kwa sababu ya mwanzo mzuri ambao umeanza kuonyeshwa na ninyi, na ndio maana Mama Bella ameonyesha hapa na ameeleza vizuri. Mimi niwatakie mafanikio mema, na katika mafanikio mema yatakapokamilika vizuri, Mheshimiwa Waziri na TPA uangalie pia masilahi ya wafanyakazi wa TPA, wapate motisha nzuri, kwa sababu wameanza kuonyesha njia nzuri ya uchapakazi, na hiyo ndiyo delivery na service zitaenda pamoja. Baada ya kusema haya, napenda niseme tena, Mungu ibariki bandari ya Tanzania, Mungu ibariki Tanzania. Lakini nishukuru sana kwa heshima la jiji la Dar es Salaam lililotangazwa na Benki ya Dunia kuwa limepata tuzo ya kimataifa duniani. Hiki kitu ni cha kujivunia sana, lakini sina uhakika wana Dar es Salaam kama watajivunia na kitu hiki. Inawezekana wanaona ni kitu cha kawaida, lakini hapa ndio wakati sasa wa kujitangaza kwamba Dar es Salaam imeshawahi kuchaguliwa na World Bank kwamba ni jiji lililopewa tuzo za kimataifa duniani. Tukitumia opportunity hii kwa watani zangu wa Zaramu, mnaweza mkafanikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Rais wa World Bank ambaye ni rafiki yetu na aliamua yeye mwenyewe kutembelea Tanzania katika nchi, katika Afrika, akaamua kuja Tanzania na akashiriki kuweka jiwe la msingi kwenye barabara ya interchange ya Ubungo ambayo inajengwa kwa ghorofa 3 kwenda juu, na contractor ameshaanza kazi. Lakini juzi pia World Bank wametoa hela nafikiri bilioni 180 kwa ajili ya kusapoti juhudi za serikali za kutoa elimu bure. Asante sana Mama Bella. Ndio maana nasema wakina mama they are so concerned. Amefanya juhudi hizi zote, bilioni 180 hapa, bilioni 300 na kitu, interchange bilioni 400 na kitu, kila mahali mabilioni mabilioni. Mama huyu mwenye moyo mzuri, hata sura yake nzuri, nikisema hivyo kwani ni vibaya? Anawapenda Watanzania kwa upendo mkubwa, na ndiyo maana amekuwa mtetezi wetu kwa World Bank. Asante sana Mama Bella. Thank you very much.